Spotlight.
Ni aje mwanangu?
Kama kawa mzima.
Mzima? Mishe zinaendaje?
Nashukuru Mungu, mambo yanaenda, tunapambana.
Karibu bwana.
Asante, nimekaribia.
Okay, hongera sana bwana. Project zako nyingi ni nzuri na umejitahidi kuwa consistent kidogo kwenye games. Hongera sana kwa hilo.
Nashukuru sana.
Okay, so mimi natamani tuanzie kwenye jina lenyewe sasa. Jina lako limepatikanaje? Ni jina la kuzaliwa au it happened kwamba ukaamua kulichagua kwamba ndio lione?
Nimelichagua sio jina la kuzaliwa.
Okay. Na lilipatikanaje sasa?
Basi tu nilipokuwa najaribu kutafuta jina, nikawa najaribu kutafuta majina tofauti tofauti, lakini kwa ile ambayo nalitumia sikuwahi, yani nilifikiria mbali zaidi. JUPITAH ni sayari, ni sayari ya tano.
Okay.
Na ndo sayari kubwa kuliko sayari zote.
Okay.
Kwa sijui umenielewa.
Na nimekuelewa vizuri.
Na mimi nafanya muziki, kwa hiyo naamini katika ambacho ninacho, naamini mimi ni mkubwa.
Okay.
Yeah.
Nakubali. Anyways, lakini pia mimi natamani uniambie safari yako ya muziki ilianzaje? Yaani JUPITAH safari yake ilianzia wapi? Level gani? Mwaka gani pia?
Muziki nimeanza muda mrefu, lakini ile unapata nafasi ya kurekodi kwa mara ya kwanza na rekodi ilikuwa ni 2016. Yep. Kwa na rekodi, lakini mwisho wa siku nikawa natoa nyimbo. Baadaye nikatulia kwa sababu unaweza kuwa unakuta unafanya kitu kikubwa au kitu kizuri, lakini kuwafikia watu inakuwa ni changamoto, na ilikuwa ni mkoani.
Okay.
Yeah, kwa hiyo nilikuja mjini, nikawa napambana. Kuna muda tu ukafika nikasema sasa hivi sikuwa na watu ambao wananisupport, sikuwa na management. Kwa hiyo nikasema ili nionekane hata hao watu pia hawezi wakaniona tu eti kwamba wanamfuata mtu hajasikia chochote. Kwa hiyo nikaamua kufanya nyimbo, nikaamua kuachia nyimbo, nikawa na push kwa kadri ambavyo naweza.
Okay.
Yeah.
Okay, talking about mkoani, ni mkoa gani ambako umetokea?
Mbeya.
Okay. So safari ya kutoka Mbeya mpaka huku. Mbeya si ndiko kwa ndugu yenu Rayvanny. Na wengi sana wasanii wakiwa wanatoka kule wanakuwa na dream ya kwamba tufuate brother wetu mjini, pengine atatusaidia na ishika hizo hapo. Wewe ulifikiria wakati unatoka maybe kwamba uje moja kwa moja kwa Rayvanny na ukacheck kama anaweza akakusaidia kwa namna moja ama nyingine?
Hapana, sikuwahi kufikiria hivyo kwa sababu unajua Rayvanny kipindi ambacho anafanya muziki Mbeya, ana rap na nini mpaka anakuja huku, alikuwa ni bro, yani kwamba unaenda studio unamkuta.
Okay.
Alafu mimi da nimekuja muda mrefu, yani 2016 nakwambia na rekodi, lakini Dar es Salaam nimekuja muda mrefu sana.
Okay.
Nimekuja 2013 mwishoni.
Okay. Okay.
Yeah. Kwa hiyo kipindi hicho hata sio Rayvanny, unajua.
Yeah.
Ni Raymond, yako yuko pale Tip Top na hivyo. Kwa hiyo tunapambana, tunapambana. Kwa hiyo sikuwahi kufikiria hivyo, lakini nilipofikia hatua kwamba naye amefanya vitu vikubwa tayari ana lebo, na unawish kuwa kwenye lebo, unawish kupata msaada wake, lakini nahisi bado tuna nafasi haijafika.
Okay. Okay. Okay.
Yeah.
Haina noma. So kuna uwezekano ama unatuambia kwamba ulikuwa bado, yani ulikuwa unajuana na Rayvanny, like kuna namna fulani mmeshawahi connect kwenye kazi zenu za muziki?
Rayvanny mimi namjua muda mrefu sana.
Okay.
Sana, ila sasa kwenye ustaa yule ni mkubwa tayari sasa hivi.
Yeah.
Na tushaikutana mara kadhaa.
Okay.
Ukikutana naye ni uwezo ukakaa ukapiga naye story. Ah, mdogo wangu vipi kwema? Kitambo, hivyo basi.
Okay. Okay.
Yep. Lakini anajua kabisa kuna mtu kwa anafanya kitu fulani.
All right.
Yeah, yupo.
Okay. Na unaweza ukatuchana aina ya muziki ambao unaifanya ni inaitwaje, kwa sababu unajua ngoma zako ziko na sound fulani hivi ya upekee na ya utofauti pia.
Mimi nafanya Bongo Flava.
Okay. Sema kuna utulivu fulani kwenye beat zako yani.
Nafanya Bongo Flava. Yeah. Yeah, ni Bongo Flava, mimi naimba Zuku, naimba R&B.
Okay.
Muziki wowote ambao upo kwenye Bongo Flava mimi naimba. Yaani kitu ambacho sijawahi kufanya kurekodi labda ni hiyo kurap.
Okay.
Sijawahi kwenda studio nikarap.
Okay.
Lakini aina yote ya muziki ambao unajua ni Bongo Flava mimi naufanya.
Okay, nakubali. So lakini natamani pia nijue, mara nyingi wazazi, familia wako against na masuala mazima ya muziki. Kwako wewe ilikuwaje? Walikuwa wana support mpaka safari zako za kuja Dar es Salaam kujitafuta kimuziki, au wewe kwa upande wako ilikuwaje?
Mimi bwana nachoshukuru Mungu. Kwanza wazazi wangu ni watu fulani hivi wa hali ya chini sana.
Okay.
Yeah. Nilivyokuwa shule kidogo walikuwa wananisisitiza bwana unaimba afu unajua mimi nimesoma kijijini sana.
Okay.
Sehemu ambayo bwana mwanamuziki utakuwa wewe, unajua. Kwa mamangu alikuwa ananisikiza lakini akawa ananisisitiza sana kuhusu shule.
Okay.
Nilipofika hatua akaona mbona huyu kijana kama amekamia kwenye hili swala.
All right.
Basi Nikamwambia mimi naondoka bwana, naenda Dar.
Okay.
Akaniambia sawa. Akampigia magoti akamwambia mwanangu mimi nakuombea kwa sababu ni kitu ambacho wewe umekiamua. Sisi hatuna hela kwamba bwana sisi hatutaki kufanya hichi kitu tukupe hizi hela fanya mabiashara. Sasa bwana nenda. Mimi nimekubariki nenda.
Jitafute. Okay. Mnyamwezi. Lakini natamani nijue pia Dar es Salaam ni jiji ambalo linakuaga na visa sana, especially kwa mtu akiwa mgeni. So tuambie, wewe ulikuwa specifically na sehemu ambayo unafikia au ulikuja Dar es Salaam moja kwa moja kuanza kutafuta makazi, sehemu ya kukaa na ishu kama hizo?
Mimi bwana wakati nafika Dar es Salaam, nimekwambia nimekuja 2013 mwishoni. Kuna mtu nilikuwa nawasiliana naye.
Okay.
Alikuwa anakubali, mdogo wangu unaimba na nini unajua. Yeah. Na nilitoka huko Mbeya, nimefika Iringa, kuna dadangu huko pale. Nikaa nimekaa siku kadhaa. Huko na force nipate nauli ya kuja huku.
Dar es Salaam. Okay.
Huwezi amini yani nilikuja huku niliforce kwa 15,000. Nikapandaga yale magari yanatokaga mkoa, yale yanatoka, ilikuwa ile gari ilikuwa limetoka Kongo limebeba shaba.
Okay.
Nikaa nimemuomba yule jamaa, akaniambia hiyo hela ongeza, nikamwambia bwana kuna mtu kaniambia ananitumia hela, kwa hiyo nitakuongezea. Tulivyotembea njiani nakwambia siku tatu ndo tunafika Dar.
Du.
Yaani mimi ndo kama nilikuwa yule sasa tandi boy. Yaani namsaidia kazi na kwa hata ilipofika ananishusha Ubungo, Ubungo maji pale ndo alinishusha. Akanirudishia hela jamaa.
Hakutaka tena hata kudai.
Akaniambia mdogo wangu yani umepambana sana.
Okay.
Nikaanza nikamwambia bwana mimi naimba na nini naenda mjini kujipambania. Kwa hiyo akasema chukua hela yako mdogo wangu. Kapambane, akachukua namba yangu. Tuliwasiliana miaka kadhaa lakini baadaye tukapotezana na yule jamaa. Kwa hiyo nilipofika na yule jamaa ambaye aliniambia kwamba atanipokea, simu yake ya mwisho naongea naye ilikuwa ni Morogoro.
Oh oh.
Ilikuwa ni Morogoro kama saa, ilikuwa sijui saa 2 asubuhi, saa 3. Kwa sababu hapa nakumbuka nilifika ilikuwa saa 8. Yaani ndo naijua Dar es Salaam, unajua unafika kijua fulani hivi na kimvua fulani hivi bila kuchanganya.
Si. Ah ah.
Basi akapokea simu jana begi langu nikashuka pale. Kabla hata ile daraja alipo kulikuwa kuna frame nyingi sana pale.
Okay. Okay.
Kwa hiyo kuna sehemu nikaenda nikawa nimetulia. Sielewi, jiji silijui.
Hujui unaanzia wapi.
Yaani sijui hata naanzia wapi. Nikakaa pale. Kuna jamaa yuko saluni nikamfuata nikamuelekeza. Nikamwambia bwana nakuomba niweke mzigo wangu hapa. Jamaa nilivyomuelezea ile situation akaniambia basi mimi kuna sehemu nakaa nikuchukue. Sasa mimi nikasema mimi nimefika Dar es Salaam leo tu, yani wewe nikwambie tu kile sasa unichukue? Hapana.
Okay.
Ndio hivyo. Mwisho wa siku lazima tu, yani kulala nje utalala.
Okay.
Kwa nikaulizaga studio mara ya kwanza, nikaelekezwa studio kwa Mesen Select.
Okay. Sinza. Au walikuwa yuko Sinza?
Sinza pale Lego, nikaenda pale.
Okay.
Sijui yani ile hela ambayo yenyewe nimepewa na ule jamaa, yani nilikuwa na Mungu tu alinisaidia kwa kweli. Kwa ndio hivyo nimefika pale Mesen sikukutana naye, nikakutana na vijana wake, kama unavyojua ukiwa mgeni watu kukupokea ikawa changamoto.
Okay.
Nikaulizaga sehemu nyingine pia wakanielekeza studio sijui Kariakoo sijui wapi. Nikaenda Kariakoo, nikaenda kwa producer mmoja hivi alishafanyaga hit nyingi sana, alikuwa Kariakoo. Jina lake limetoka kidogo.
Okay.
Sikukutana naye, nikakutana na studio huko, kuna watu wakanisikiliza ninavyoimba, wakapenda, akaniambia basi wewe unakuja, unakaa wapi? Nikamwambia bwana mimi nakaa Ubungo. Basi naondoka kule usiku narudi.
Okay. Na Ubungo unalala wapi sasa hivi?
Ubungo mimi nimelala sana pale chini.
Okay.
Pale stand pale nimelala sana. Japo haikuwa sana hivyo lakini karibia mwezi hivi.
Okay.
Nikaja kumpata ndugu yake, ni rafiki yake na mama, anaishi Jogoo huko. Nilikutana naye tu yani ile, yani mimi napita zangu, kaniona, akaniita, wewe fulani. Kaongea naye, unaishi wapi? Nikamuelezea. Kaniambia twende bwana ukakae nyumbani. Nikakaa kwake kama siku mbili tatu, akanitafutia kazi sehemu.
Okay.
Kwa hiyo nikaaga house boy.
Okay.
Kaa house boy nimefanya kazi pale. Sasa mimi akili yangu kipindi hicho, unajua mimi nilikuwa mdogo 2013 hiyo kuja 14. Sasa hiyo ilikuwa 14 mwanzoni. Mimi nilikuwa hapa fanya kazi, Jumapili ukitaka kutoka ndo nakuruhusu. Na kama una nauli mimi nitakupa hiyo hela, nitakukata mwisho wa mwezi. Mimi nikaona sawa. Siku ya kwanza tu yani nimetoka nikaenda kule Kariakoo kule ambako kule kuna studio kwa wale jamaa. Nimekuja kurudi kama saa Saa 9 ndo nafika usiku. Nafika pale yani sasa unamgongea nani? Wakati wewe ndo inabidi kama patagongwa pale getini wewe ndo ukafungue.
Wewe ndo ufungue.
Nikaa sielewi nafanyaje.
Mm.
Nikarukaga ukuta.
Okay.
Niliporuka ukuta, ile mama asubuhi kaamka,
Mhm.
aliamka mapema sana akatoka.
Mhm.
Nikaja nikakutana naye nje, nipo na rafiki yangu naongea naye.
Okay.
Kanifokea sana, nimerudi ndani, kafoka yani kafoka. Sasa unajua kipindi kile mimi ni mdogo, anakwambia mimi haya unaruka ukuta mimi ningekuua.
Ah, mm.
Mimi najua mwizi ningekuua. Yaani sasa ubaya ni kwamba akatoa bastola, ningekuua.
Ah, ah, ah.
Ni pale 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 nikaanza
Huyo hawezi tena.
hapa hapana, siwezi kuishi hapa. Kwa sababu mama alikuwa ni mkali sana.
Okay.
Nikasubiri, kaona na mwezi, namaliza mwezi nikamwambia mimi nataka nirudi tu nyumbani. Siwezi tena.
Kazi.
Kwa hiyo siwezi, yani maisha huku siyawezi. Akanipaga hela, nikaondoka. Nikarudi tena mtaani.
Mm. Ukurudi kwa rafiki yake mama.
Sikurudi. Sasa unajua hapa ni mjini. Yaani mtu kwa akikuchukua afu amekuweka mazingira fulani ujitafutie chochote kitu, unakuja unaondoka.
Ukirudi kwake tena.
Sasa anza kuona huyu mwenda wazimu. Basi kipindi hicho nadhani sijui ndo Moto Bendi ilikuwa inaanzishwa, kitu kama hicho.
Mhm.
Sijui ilikuwa ishaanzishwa, nikaulizaga Mkubwa na Wanawe, nikaanzaga kwenda kule. Mara kwanza mimi naenda Mkubwa na Wanawe nimetembea kutoka Tegeta Jogoo.
Mm.
Alafu sasa daa sijui. Kwa hiyo yani nilikuwa natembea.
Unapotea, unaelekezwa.
Nilikuwa napita barabara kuu. Yaani nimezunguka yani.
Oh.
Mbosso kipindi hicho yani ni watu fulani wa kawaida sana. Ila aishaginipa nauli.
Wow.
Narudi ashanipa nauli kama mara mbili mara tatu. Baada hapo nikakutanaga na jamaa anaitwa Piano, sasa hivi yuko Twanga Pepeta, ni jamaa wangu Mbeya. Sasa yule Mbeya ndo alikuwa mkubwa kuliko hata Rayvanny.
Okay.
Kuna nyimbo yake imetoka Mbeya video, Rayvanny kafanya baki kwenye ile nyimbo.
Uh-uh.
Sasa hivi jamaa wangu yuko Twanga anapambana naye. Kwa hiyo nilikuwa nikienda kule mshikaji wangu ndo ananipa nauli, narudi.
Okay.
Nikifika kule nakula wenyewe wanapokuwa nakula, na mimi nachukua chakula.
Okay.
Wakanisikiliza ninavyoimba. Wakaniambia bwana, sasa hivi tunakaribia mwezi wa Ramadhani, kwa hiyo sasa hivi hatuwezi tukakuchukua. Ila mwezi wa Ramadhani ukiisha uje, utakaa hapa na wenzako, japo sasa hivi hatutaki kuchukua wasanii.
Mhm. Okay.
Nilivyorudi mtaani kugumu unajua.
Mhm.
Mtaani kugumu. Kakaa nikafikiria, sijui kuna nani akakutana na mimi simkumbuki.
Mhm.
Akampigiaga simu mama. Akamwambia nimekutana na mwanao, yani hali yake sio nzuri.
Dai itamuua.
Alafu hapo kama kwa sababu nilikuwa na, hata nilipopataga hela zile ule mshahara nilikuwa nimepata.
Mhm.
Mimi yani sasa sina matumizi makubwa kipindi hicho.
Mhm.
Ile hela nikamtumiaga mama.
Okay.
Yaani nakumbuka nibaki sijui na 20,000.
Okay.
Hela nyingine yote nikamtumiaga mama. Mama akafurahi sana. Kwa sasa akaona huyu juzi tu katoka kunitumia hela.
Akaona mtoto wangu anajipata. Maisha yamekuwa lini magumu tena?
Alafu leo tena naambiwa hizi habari. Tena hiyo nilikuwa sina hata simu, maana hata simu nilikuwa nayo niliuza.
Ah, ah.
Sasa kuna sehemu nilikuwa nimezoana na jamaa saluni, kwa nilikuwa nikimiss mamangu naenda naomba simu napiga. Sasa baadaye yule jamaa akauliza, "Huyu ulikuwa unaongea na mamako?" Nikamwambia eh. Akasema ah, sawa.
Kumbe akampigia.
Nilipoondoka kumbe wakampigia.
Mtoto atakufa.
Akasema bwana, hivi ni mwanao kabisa? Eh.
Mm.
Ah bwana, huyu anapitia mazingira magumu sana. Sasa sisi kama watu ambao tunaona tuko naye hapa tunamuonea huruma, alafu tunampenda, ndio maana tumekupigia.
Mhm.
Basi akirudi naomba niongee naye. Kaongea na mama, unajua tena kina mama tena.
Mm.
Haya, kama unaishi vizuri kuanzia leo usinitafute.
Ah, ah.
Nikamwambia bwana mama, kama umeambiwa chochote basi ndio hivyo hivyo.
Mhm.
Kwani usemi? Haya, nakutumia nauli hapo.
Urudi nyumbani.
Kwanza naweza kutumia nauli wewe ukagoma usirudi. Kwa hivyo ulikuwa unang'ang'ania kwenda huko.
Mhm.
Nikamwambia hapana. Akamtafuta yule rafiki yake, akamtumia hela.
Mhm.
Akamwambia bwana, wewe mpakize gari kesho aje. Kwa siku ya pili, ile yani ile siku ya pili nikapanda gari nikaenda Mbeya. Nimekaa kule, nimekaa. Sasa kipindi hicho chote sijaigi kurekodi.
Mhm.
Kwa hiyo nimeenda nimekaa. Ilikuwa 2014 nimerudi. 2015 nikaja huku. Nikaja naendelea kwenda Mkubwa na Wanawe, bado sikupata nafasi ya kurekodi.
Mhm.
Nikarudi tena Mbeya. Mara ya kwanza nimerekodi 2016.
Okay. Okay.
Hapo Nikarudi huku, ila nikaga sasa ile unarekodi unaachia nyimbo. Yaani unakuwa uelewi, unajua unakuwa una ile midadi kwamba mimi wanisikie. Lakini baadaye nikakaa nikaona sasa hivi vitu tunavyovifanya inawezekana nafanya kitu kikubwa lakini kinatoka kwa watu kinakuwa cha kawaida, unasifiwa na watu ambao wanakufahamu.
Okay.
Kwa hiyo nikatulia kwanza, nikasema hapa ngoja nipambane. Kana pambana, nafahamiana na watu, naingia huku huku na huku. 2022. 2022 sasa ndo nikaachia nyimbo official Moyo.
Okay.
Yep. Nikaachia audio, ilienda Mbeya, nikairekodi Mbeya, nikaachia ile nyimbo. Nikapambana kule, nikapata hela kidogo, nikampa director hapo kule kule, director mzuri sana kule.
Okay.
Nikashoot naye video.
Mhm.
Nikarudi huko. Akanitumia. Nikisikiliza nyimbo nikiangalia video na hapana.
Mhm.
Sio kwa ubaya, ila alikuwa ananipigia simu, toa video wewe. Hiyo nyimbo yako kubwa, ukitoa video sijui itasogea. Lakini kila nikiangalia video naona kabisa hapana. Hii bwana, hata kama ndo naanza kwa hichi ambacho nimekifanya na hii video kwangu mimi naona hapana, atanisamehe tu.
Ukuridhia. Mhm. Haviendani. Okay.
Kwa sababu ndio alinisaidia, lakini kuna hela ambayo pia mimi nilitoa. Sasa siku zimesogea kidogo, director Jose akatangaza kwamba nataka kushoot video bure kwa upcoming.
Mhm. Mhm. Awesome. Mhm.
Kwa kwenye ile kutuma tuma nyimbo na nini, nyimbo yangu mimi akaipitisha.
Ikapita. Okay.
Siku ameniita, nimeenda pale yani na nyimbo ambazo ametumiwa.
Mhm.
Yule director mkubwa akatumia nyimbo nyingi sana. Kaniambia hivi, hii nyimbo yako nimesikiza ni nzuri, una nyimbo nyingine? Nikamwambia yeye. Kaniambia inabidi tuanze na hii. Sasa akanipa option kwamba mimi nakushutia video bure, lakini swala la models, juu watu wa makeup, swala la usafiri, hilo ni juu yako.
Mhm.
Nikamwambia sasa mimi sielewi kwa sababu sijaifanya. Kaniambia tafuta kiasi kadhaa. Mara kwanza aliniambia nitafute 300,000.
Mhm. Okay.
Sasa hilo swala lilipokuja limekuja kipindi ambacho hela sina. Alafu kaniambia hivyo, kanipa siku kama tatu kwamba hii hela ipatikane ndani ya hizi siku, kwa sababu baada ya hapo mimi nitakuwa busy sana na project za watu na nini.
Oh oh.
Alafu ndo tunakaribia kuja 2023.
Mhm.
No, ilikuwa 2021, tunakaribia kuja 2022. Kwa hiyo mimi nitakuwa busy. Kapambana. Kuna ndugu yangu mmoja alikuwa ananisupport sana, anaitwa King Puss.
Mm, yeah, namjua.
Ya, yule mimi kanisupport sana.
All right.
Sasa akamwahidi kwamba bwana, hiyo hela mimi nitaitoa.
Okay.
Sasa naye kwa bahati mbaya akapata matatizo.
Mhm. Hakufanikiwa kuitoa.
Haikufanikiwa.
Okay.
Nimekaa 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 nimekaa, baadaye sasa nikaa najifikiria nafanyaje, muda unazidi kwenda. Sasa hivi nikisema tena niendelee kukaa kimya itakuwa haina maana.
Mhm.
Yaani kuna watu unawapata alafu unakuja unawapoteza, unakuja tena ehe.
Kwa delay ya.
Nikampigia simu Jose.
Mhm.
Nikamwambia bro, mimi fulani bwana, kiukweli mimi niliomba msaada kwako, ulipitisha, kuna option ulinipa mimi ya ikanishinda.
Yakamshinda.
Nikamwambia watu nani? Nikamwambia fulani. Akaniambia hebu nitumie nyimbo. Nikamtumia. Nilipomtumia nyimbo akaniambia tena, akaniambia sasa sikia, tafuta 200,000 ndani ya hii wiki, kwa sababu nilipigia simu ilikuwa Jumapili. Akaniambia mpaka ikifika Jumatano iwe imepatikana, au isipopatikana niambie.
Mhm.
Tanga huu kumpigia simu tena hapana. Kamfuata kule kule ofisini kwake. Nimeenda pale kwenye kukutana naye sasa ikawa changamoto. Yaani mpaka anatoka kuna mdogo wake, kuna wengine wanafanya nao kazi. Yaani ile kuzoeana tayari mimi naenda pale mara kwa mara. Kwa hiyo ashanikalili, lakini sasa hajajua kwamba mimi ndo fulani.
Okay. Ndo ambayo tuna kazi.
Ehe. Tunaenda wote location.
Okay.
Mimi naenda huko nasaidia kushika reflector na nini. Tunarudi hajui. Mpaka akaniuliza, wewe ni unafahamiana nao eh? Nikamwambia yeye, washikaji zangu. Sasa kuna siku ilikuwa kama Ijumaa usiku kama saa 6. Nikamwambia bro, samahani. Akaniambia nini mdogo wangu? Nikamwambia uliniambia nije tuongee, lakini sasa kila siku naona uko busy. Akasema mimi nilikwambia? Nikamwambia eh. Kwani wewe tu? Nikamwambia JUPITAH. Ah, kama neno limeisha hilo mdogo wangu. Kwa hiyo tunafanyaje? Nikamwambia mimi kila siku nakuja hapa na kusubiri wewe. Akaniambia nyimbo yako nimesikiliza, nyimbo yako kali sana. Na nyimbo nyingine? Nikamwambia eh. Utanitumia. Ilikuwa saa 6 hiyo usiku.
Okay.
Yep.
Nyimbo akaniambia okay, mdogo wangu nimeona kuna kitu ambacho unacho, hata kama una mapungufu nadhani au mapungufu yatarekebishika, tutasogezana kwenda sehemu.
Mhm. Okay.
Kwa kuanzia hapo Jose ndo ni mtu ambaye ananisupport kwa nishafanya naye project kadhaa lakini hazijatoka.
Mhm. Okay.
Yeah. Yaani kwa hizi nyimbo ambazo unaona labda mimi naziachia ni kwamba bro mimi nakaa sana kimya.
Mhm. Mhm.
Hizi ngoja mimi niziachie.
Okay.
Yeah, lakini tushafanya vitu vingi vikubwa.
Okay.
Nasubiri tu yeye aseme mdogo wangu bwana.
Ni muda.
Yeah. Sina mkataba naye.
Okay. Lakini ameamua kukusaidia na kukusupport.
Yeah, lakini ni mtu ambaye ameamua kunisaidia.
Okay.
Kwa hiyo sasa mtu kama ameamua kusaidia na anatoa chake mfukoni kufanya jambo lako, ni ana nia nzuri na yeye, lakini asubiri muda unazidi kwenda na azidi kuwa mvumilivu, kwa nafanya kwa kadri ninavyoweza.
Mhm.
Spotlight.